2 to the last verse.
42 hadi 51.
Then Matthew 25, verse 1 to 13.
Alafu tutaruka 21 mstari wa kwanza hadi wa 13.
The Bible says, "Watch therefore, for you do not know what hour your Lord is coming. But know this, that if the master of the house had known what hour the thief would come, he would have watched and not allowed his house to be broken into. Therefore you also be ready, for the Son of Man is coming at an hour you do not expect. Who then is faithful and wise servant, whom his master made ruler of his household to give them food in the season? Blessed is that servant whom his master, when he comes, will find so doing. Assuredly, I say to you, that he will make him ruler over all his goods. But if that evil servant says in his heart, 'My master is delaying his coming,' and begins to beat his fellow servants and to eat and drink with the drunkards, the master of that servant will come on a day when he is not looking for him, at an hour that is not aware of, and will cut him into two and appoint him his portion with the hypocrites. There shall be weeping and gnashing of teeth, gnashing of teeth." Chapter 25. That the kingdom of heaven shall be likened to 10 virgins who took their lamps and went out to meet the bridegroom. Now 5 of them were wise, and 5 were foolish. Those who were foolish took their lamps and took no oil with them. But the wise took oil in their vessels with their lamps. But while the bridegroom was delayed, they all slumbered and slept. And at midnight a cry was heard, "Behold, the bridegroom is coming. Go out to meet him." Then all those virgins arose and trimmed their lamps. And the foolish said to the wise, "Give us some of your oil, for our lamps are going out." But the wise answered, saying, "No, let there should not be enough for us and you. But go gather to those who sell and buy for yourself." And while they went to buy, the bridegroom came, and those who were ready went in with him to the wedding, and the door was shut. Afterward, the other virgins came also, saying, "Lord, Lord, open for us." But he answered and said, "Assuredly I say to you, I do not know you. Watch therefore, for you know neither the day nor the hour in which the Son of Man is coming." May God bless the reading of his words.
Bwana abariki neno lake.
May God quicken this word in our mouths.
Na aliwishe hili neno mioyoni mwetu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
The last time I talked about coming back of Jesus as King, number 4.
Ya mwisho niliongea kuhusu kurudi kwa Yesu mara ilikuwa somo la 4.
And today this is the fifth one.
Na leo ni ya 5.
And I want to encourage you to be ready for his return.
Na leo nitakutia moyo uwe tayari kwa ajili ya kurudi kwake.
And especially those people who will be left back after the rapture.
Na haswa wale watakaobakia baada ya kunyakuliwa.
And that's not my prayer for you.
Lakini sikuombei hivyo.
I pray that you take part in the rapture.
Naomba ya kwamba utakuwa kwenye unyakuzi.
The first resurrection.
Kufufuka kwa kwanza.
In this Olivet Discourse,
Kwenye haya mazungumzo ya mlima wa Mzeituni,
in Matthew 24 and 25,
Mathayo 24, Mathayo 25,
Jesus is giving us the signs of his second coming.
Yesu anatupa ishara za kurudi kwake mara ya pili.
And I want us to remind ourselves
Na ningependa tujikumbushe
that when we go through this section of scripture,
tunaposoma haya maandiko,
that it is a response that Jesus gave to three questions
ni majibu ya maswali matatu Yesu anapeana
that were asked in Matthew 24 verse 3.
yaliyoulizwa Mathayo 24 mstari wa 3.
And the disciples asked Jesus,
Wanafunzi wakamuuliza Yesu,
"When will these things be?"
haya mambo yatakuwa lini?
And that is when will Jerusalem be destroyed?
Ni Yerusalemu itaangamizwa lini?
They also asked Jesus,
Wakauliza Yesu,
And what will be the signs of your coming?
Ishara ya kurudi kwako itakuwa gani?
The signs that will precede his second coming or second advent
Ishara zitakazotangulia kuja kwake mara ya pili
and of the end of the age.
na mwisho wa dahari.
And the word for age is aion, or the Jewish age.
Na hiki kizazi ni kizazi cha Kiyahudi.
All the way through this series,
Kwenye mafunzo haya
I've reminded you that when they ask, what will be the signs of your coming?
nimekukumbusha kwamba walipouliza ishara za kurudi kwako,
The disciples are asking about the second coming of Jesus Christ.
wanafunzi wanauliza kuhusu kuja mara ya pili kwa Yesu.
They are not asking about the rapture.
Hawaongei kuhusu kunyakuliwa.
And you may ask, what is the rapture?
Weze jiuliza basi kunyakuliwa ni nini?
It is an event in which Christ will descend from heaven,
Ni tukio ambako Yesu atashuka toka mbinguni
and the bodies of the dead who have died in Christ will be resurrected.
na miili ya wafu waliokufa katika Kristo itafufuka.
In 1 Thessalonians chapter 4,
Wathesalonike wa kwanza sura 4.
Paul says that those who are alive and remain
Paulo anasema walio hai na kubaki
will be raptured or caught up to meet the Lord in the air.
watanyakuliwa kukutana na Bwana angani,
And thus we shall always be with the Lord.
na sote daima utakuwa na Bwana.
And the reason I go into this is because I want to be absolutely clear
Na sababu naongea haya ni kwa kuwa nataka kuwa wazi
that everything we read about in this passage,
kwamba yote tunayoyasoma hapa,
its primary interpretation
utafsiri yake ya kimsingi
is about the second coming and not the rapture.
ni kuhusu kurudi mara ya pili na sio unyakuzi.
These words are written to those who will be alive during the tribulation,
Haya maneno ni ya wale watakaokuwa hai wakati wa dhiki,
which occurs after the rapture,
na dhiki inakuja baada ya kunyakuliwa,
and to those who will be here on earth when Christ returns.
na watakaokuwa duniani Kristo akirudi.
All the signs in the Olivet Discourse about his coming,
Ishara zote kwenye mazungumzo haya ya Mzeituni,
the signs in the tribulation will precede his coming, so you need to keep that one straight.
ishara za dhiki zitatangulia kurudi mara yake ya pili.
There is a lot of confusion today.
Kuna kuchanganyikiwa kwingi leo.
People take rapture verses
Watu wanachukua mistari ya kunyakuliwa
and combine them with second coming verses,
wanaziunganisha na mistari ya kurudi mara ya pili.
or they don't believe in a rapture but believe in the second coming.
Na kuna wale ambao hawaamini unyakuzi, wanaamini kurudi mara ya pili.
But Jesus introduced the rapture in John 14:2-3,
Yesu ndiye alileta maneno ya unyakuzi kwenye Yohana 14 mstari wa 2 na wa 3.
when he said, I go to prepare a place for you.
Aliposema naenda kuandalieni mahali,
And if I go to prepare a place for you, I will come again and receive you to myself,
na ikiwa nimeenda kuandalia, nitakuja niwapokeeni kwangu,
that where I am, there you may also be.
ili nilipo nanyi muwepo.
In 1 Corinthians 15:51,
Wakorintho wa kwanza 15:51, Paulo mtume anasema,
Paul the apostle said, behold, I tell you a mystery.
tazama na waelezeni siri, sote hatutalala,
We shall not all sleep, but we shall all be changed in a moment,
lakini tutabadilika kwa dakika, kufumba kufumbua jicho.
in the twinkling of an eye. For this corruptible must put on incorruption,
Hii ya kuoza lazima ivishwe kutooza,
and this mortal must put on immortality.
na hii ya kufa ivikwe kutokufa.
Then shall be brought to pass the saying that is written,
Na hapo ndipo msemo ulioandikwa utakaotimia,
death where is swallowed up in victory.
mauti imemezwa kwa ushindi.
O death, where is your sting?
Akifo wapi uchungu wako?
O Hades, where is your victory?
Mauti wapi ushindi wako?
Therefore, Jesus is coming back to rapture the church.
Kristo anarudi kunyakua kanisa.
And the classic passage on the rapture
Na somo linaloongea kuhusu kunyakuliwa
is 1 Thessalonians chapter 4, starting in verse 13.
ni Wathesalonike wa kwanza 4 kuanzia 13.
And Paul says, I don't want you to be ignorant, brethren, concerning those who have fallen asleep or died, lest you sorrow as others who have no hope.
Hapo Paulo anasema, singependa mkose kujua wapendwa, kuhusiana na waliolala ama waliokufa, ili msiomboleze kama wale hawana matumaini.
For if we believe that Jesus died and rose again,
Maana ikiwa tunaamini Yesu alikufa na akafufuka,
even so God will bring with him those who sleep in Jesus,
Mungu ataleta na yeye waliolala katika Kristo,
and the dead in Christ will rise first.
na wafu katika Kristo watafufuka kwanza,
Then we who are alive and remain
alafu tulio hai na kubaki
shall be caught up together with them in the clouds
atutanyakuliwa pamoja angani, tukutane na Bwana Gani?
to meet the Lord in the air. So those are the classic rapture passages.
Hayo ndio maandiko yanaongea kuhusu kunyakuliwa.
But Jesus is not talking about a rapture in our text.
Yesu haongei kuhusu kunyakuliwa hapa.
I want you to keep the rapture and the second coming separate
Ningependa uweze kutenganisha kunyakuliwa na kurudi mara ya pili kando, akwamba uzitenganishe.
and distinct from one another. The rapture will happen.
Akunyakuliwa kutatendeka,
There will be 7 years of tribulation.
kutakuwa na miaka 7 ya dhiki,
Then at the end of the tribulation, Christ comes in his second coming in power and glory.
alafu mwisho wa dhiki Kristo anakuja mara ya pili kwa nguvu na utukufu.
In Matthew 24, 32 to 36,
Mathayo 24:32 hadi 36,
Jesus gave us the parable of the fig tree.
Yesu akatupatia mfano wa mtini,
And this parable was intended to tell us that those who are living during the time of tribulation,
na huu mfano ulikuwa utueleze kuhusu walio hai wakati wa dhiki, ishara zitakapoonekana
when those signs will occur, will know that Christ's second coming is near.
wanajua kurudi kwa Yesu kumekaribia, iko mlangoni.
It is at the door. Then in verses 37 to 41,
Ukienda 37 hadi 41,
we have the story of Noah and what life was like in those days.
na kuna hadithi ya Nuhu na mambo yalivyokuwa siku zile.
When God told Noah to build the boat,
Wakati Mungu aliambia Nuhu ajenge safina, watu walikuwa wanakula na kunywa, kuoa na kuolewa.
people were eating and drinking, marrying and giving into marriage. The wicked of Noah's day didn't expect a flood to come.
Waovu wa siku ya Nuhu hawakutarajia gharika,
But Noah and his family went into the ark.
lakini Nuhu na jamii yake wakaingia kwa safina.
God shut the door.
Mungu akafunga mlango.
The rains came down and they were saved.
Mvua ikanyesha, wakaokolewa.
While the wicked were swept away.
Waovu wakagharikishwa.
They were not living in expectancy and readiness.
Hawako wakiishi na matarajio.
So the question which Jesus is answering is, are you ready for Jesus' return?
Swali ambalo Yesu anajibu ni je, uko tayari Yesu kurudi kwa Yesu?
And our key verse today is Matthew 24:44.
Na somo letu ni Mathayo 24:44.
Therefore you also be ready, for the Son of Man is coming at an hour you do not expect.
Nanyi muwe tayari, maana mwanadamu anakuja saa msiyoitarajia.
He's referring to the second coming
Anaongea kuhusu kuja mara ya pili
of the second advent at the end of the tribulation.
wa mwisho wa dhiki.
And Jesus is going to teach us in a series of parables the importance of being ready for his return.
Yesu anatufunza kupitia mifano umuhimu wa kuwa tayari kuja kwake.
Whenever you have a parable, it has some main lesson.
Ukiona mfano, kuna kuwaga na somo yake.
And the one main lesson in this parable is that we should be ready for his return.
Na somo kuu kwenye hii mifano ni kwamba tujitayarishe kurudi kwake.
And Jesus gives us three parables in this section.
Yesu anatupatia mifano mitatu hapa.
He speaks about the thief, about watchfulness.
Anaongea kuhusu mwizi. Hii ni kuhusu kukesha.
Then he speaks about the servant, of being faithfulness.
Anaongea kuhusu mtumishi, kuhusu uaminifu.
And then he speaks about the 10 virgins,
Anaongea kuhusu wasichana 10, ni kujitayarisha.
about readiness. The parable of the thief will teach us how to be watchful.
Mfano wa mwizi itatufunza jinsi ya kuwa mwangalifu,
The parable of the servant will teach us about how to be faithful.
na ya mtumishi itatufunza uaminifu,
And the parable of the 10 virgins
na mfano wa wanawali 10
will teach us to be ready for Christ's return.
itatufunza tuwe tayari kuja kwa Yesu.
At first, we look at the parable of the thief.
Hebu tuanza tuangalie mfano wa mwizi.
That is verses 42 to 44.
42 hadi 44.
Jesus said, watch therefore,
Yesu akasema, basi mkeshe,
for you do not know what hour your Lord is coming.
maana hamjui Bwana wenu anakuja saa ngapi.
But know this,
Lakini mjue haya,
that if the master of the house had known what hour the thief would come,
ikiwa mwenye nyumba angejua mwizi anakuja saa ngapi,
he would have watched and not allowed his house to be broken in.
angekesha na angeruhusu nyumba yake ivunjwe.
And here is the point.
Na hapa ndivyo anasema hivi,
Therefore, you also be ready, for the Son of Man is coming in an hour you do not expect.
uwe, maana mwana wa Adamu anakuja saa usiyoitarajia.
This is a parenthetical section where Jesus is actually telling us
Hii ni mfano, ni sehemu ambapo Yesu anatuambia
parables to basically teach us to be ready for his return.
tuwe tayari kwa ajili anarudi.
And I want you to notice the principle of these parables in verse 42.
Nataka uone somo la mfano huu mwenye mstari wa 42.
Watch therefore.
Mkeshe basi.
Chapter 25 verse 13 opens with the same statement.
25:13 pia ina hayo maneno.
Watch therefore.
Kisha akesheni basi.
So the principle is the same in all of these verses.
Kanuni ni moja kwenye hii mistari.
Beware.
Be aware,
Uwe tahadhari, uwe macho na uwe ukeshe.
be awake, and be watchful. And watch therefore takes us back to the days of Noah,
Inaturudisha kwenye siku za Nuhu
when people were not expecting the flood to come.
ambapo watu hawakuwa wanatarajia mafuriko,
So they were all swept away in judgment.
wote wakagharikishwa kwa hukumu.
We also need to watch and be ready.
Pia nasi tukeshe na tuwe tayari.
And the word watch means to be keeping your eyes so wide open.
Na hili neno kukesha inamaanisha macho iwe wazi.
Why?
Kwa nini?
Because you do not know what the hour your Lord is coming.
Maana haujui saa Bwana wako anakuja.
So the principle in verse 42 is,
Kanuni ya mstari wa 42 ni
you must stay awake.
lazima uwe macho, uwe macho,
You must stay alert. You must not go to sleep.
usilale.
It has it in first and primary application to the Jews,
Ina msingi ni iliongelelewa kuhusu Wayahudi,
to Israel and to the tribulation saint.
kwa Israeli na hata watakatifu wa dhiki
Those people who missed the rapture,
watakaokosa kunyakuliwa,
but during the tribulation turned to God,
lakini wakati wa dhiki wanamgeukia Mungu
trusted Jesus and were looking for his return.
na anatumainia Yesu, anatarajia kurudi kwake.
These people needed to stay alert and keep watching for his return.
Hao watu ilipaswa wakeshe na watarajia.
This parable starts in verse 43.
Mfano naanzia mstari wa 43.
But know this, if the master of the house had known
Jueni ikiwa mwenye nyumba angalijua
what hour the thief would have come.
saa ngapi mwizi angalikuja.
This is a story about a thief who is coming to rob a house.
Hii ni hadithi ya mwizi ambaye anakuja kuiba nyumba.
He would have watched and not allowed his house to be broken into.
Angekesha, hangeruhusu nyumba yake ivunjwe.
And verse 44 is the practice of the application.
Na mstari wa 44, hapo ndipo somo letu liko.
Therefore, you also be ready for the Son of Man.
Kwa hiyo ninyi pia mwe tayari kwa mwana wa Adamu.
And that is the Messiah title for Jesus.
Na haya maneno yanaongea kuhusu Yesu.
It's coming at an hour you do not expect.
Saa msioitazamia.
The interesting picture here is of a thief.
Ana picha hapa ni ya mwizi.
Maybe somebody has robbed your house.
Pengine kuna watu wamewahi kuibia.
And you come on and find a back door open and a window broken.
Unakuja unapata mlango umevunjwa, madirisha imevunjwa.
So Jesus said it was just like a thief who comes in.
Anasema Yesu kwamba huyu ni kama mwizi anayekuja.
If you knew when the thief was coming,
Kama ungalijua anafika saa ngapi,
you would be watching and waiting for him.
ungalikesha na kumgoja ili usiibiwe.
So you won't be robbed. But thieves don't call to tell you when they are going to rip you off.
Lakini wezi hawapigi simu wakwambia watakuibia lini.
It will be therefore be considerate,
Na kwa hivyo basi itakuwa muhimu
a nice thing for them to do,
wao jambo zuri kufanya, hawafanyi hivyo.
but they don't do that. So the thought here is that thieves come unexpectedly,
Kwa hivyo wazo hapa ni kwamba wezi uje kama watarajiwi
and you are not ready for them when they come.
na hauko tayari kwao wakija.
And he's telling a story that illustrates.
Anatupea hadithi inaonyesha
You won't be expecting him when he comes.
hautakuwa ukimtarajia akija.
And that's the theme throughout these parables.
Na hiyo ndiyo mada kuu ya mifano hii.
And one of my goals in teaching through the Olivet Discourse
Na lengo langu kufunza haya
is to be clear to explain the passage.
ni kuweza kueleza haya masomo
In its primary interpretation,
kwa utafsiri yake ya kimsingi.
this passage is not about the church
Sio haiongelei kuhusu kanisa inayoishi leo ikingoja kunyakuliwa.
living today waiting for the rapture. It is talking about Jews who will be on the earth during the tribulation.
Inaongea kuhusu Wayahudi watakaokuwa duniani wakati wa dhiki.
And some say that Jesus is leading up to the parable of the 10 virgins,
Na wengine wanasema Yesu anatuelekeza kwenye mfano wa wanawali 10 ambapo atahukumu Israeli.
in which he will judge Israel. The true Israel will be saved.
Israeli ataokolewa
And those who reject Messiah will be lost in the picture of the wise and foolish virgin.
na watakao mkana Masihi watapotea.
After the rapture, many Jews and Gentiles will return to Jesus.
Baada ya kunyakuliwa, Wayahudi wengi na watu wa mataifa watamrejea Yesu.
There will be a time of great evangelism,
Kutakuwa na wakati wa uinjilisti mkubwa na watu wengi wataokolewa.
and many people will be saved. And people have this first idea that the Holy Spirit lives during the tribulation.
Na watu wanakuwa na hili wazo ya kwamba Roho Mtakatifu atakuweko wakati wa dhiki.
Not so.
Sio hivyo.
The Holy Spirit will be working
Roho Mtakatifu atakuwa anafanya Kazi.
And people will be saved and come to Jesus in salvation during that time.
Watu wanakuwa wanaokoka na kumjia Yesu.
And Jesus is addressing the people who will be alive of the earth just before the second coming.
Na Yesu anaongea na watu watakaokuwa duniani kabla ya kurudi kwake wakati wa dhiki.
During the tribulation. He's saying they should be living in expectancy
Anasema waishi kwa matarajio,
and looking for the coming again of Jesus Christ.
Watarajie kurudi kwa Yesu.
And I know you must be sitting there and you're asking, Pastor Owenga, this does not have any application to us in a church.
Pengine unajiuliza, kwa nini mchungaji Owenga, hii haitusaidii kama kanisa,
Only in a secondary sense.
lakini ni kwa njia ya upili, maana hatujui tutanyakuliwa lini.
Because we don't know when the rapture is going to take place. The difference between the rapture and the second coming
Tofauti ya kunyakuliwa na kuja mara ya pili
is that the rapture is imminent.
ni kwamba kunyakuliwa ni wakati wowote.
Nothing has to happen before we get raptured.
Hakuna ishara kabla ya kunyakuliwa, hamna ishara.
No signs. We are not looking for Antichrist.
Hatumtazamii mpinga Kristo,
And we are not looking for the sun and the moon to be darkened.
hatungojei mwezi na jua ziwe giza, hatuangalii ishara, tunamtazamia Mwokozi.
We are not looking for signs. We are looking for a savior. Jesus could come and rapture us before I finish this message.
Yesu atakuja na atunyakue hata kabla sijamaliza kuhubiri.
Jesus could come right now and rapture you and I before we finish this message.
Yesu anaweza kuja atunyakue hata kabla kumaliza kuhubiri.
So the rapture is imminent.
Kwa hivyo kunyakuliwa ni wakati wowote.
Live as if the rapture is coming the second minute.
Ishi ni kama unanyakuliwa dakika hiyo.
Live as if the rapture is at the corner.
Ishi ni kama unanyakuliwa dakika hiyo.
Be prepared that the Lord can pick you up at any time.
Jiandae, Bwana anaweza kuchukua wakati wowote.
Be ready for the rapture because it is imminent.
Uwe tayari kunyakuliwa, maana umekaribia.
When you love Jesus
Ikiwa unapenda Yesu
and you are living close to the Lord,
na unaishi karibu na yeye,
any time, it's a good time to be raptured and be with Jesus Christ.
wakati wowote ni wakati mwema wa kunyakuliwa kuwa na Yesu.
So Jesus is not talking to us, the church, about the second coming, but it still has application of today in our world.
Yesu ongei na sisi kanisa kuhusu kurudi mara ya pili, lakini pia inaweza tusaidia.
You have to be ready for the rapture.
Lazima uwe tayari kunyakuliwa.
If it happened today, would you get caught up?
Ikitokea leo, je, utanyakuliwa?
Are you a Christian?
Je, wewe ni Mkristo?
Are you ready?
Uko tayari?
How do you get ready for the Lord to rapture you?
Unakuwa tayari vipi Bwana akunyakue?
You get born again by faith in Jesus Christ.
Unaokoka kwa imani katika Kristo Yesu.
Jesus died on the cross for your sin.
Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako.
You must turn from your sin and believe that he died for you by receiving him by faith.
Lazima uziache dhambi zako. Uamini alikufia, umpokee kwa imani.
It's an act of your will by saying,
Ni kama hiari yako ikisema na kutumainia Yesu na kuamini, ingia moyoni mwangu, nisamehe dhambi zangu, nifanye mwanao.
I trust you. Jesus, I believe in you. Come into my heart and forgive my sins and make me your child. So Jesus is not talking to us, the church, about the second coming,
Yesu ongei na kanisa kuhusu kurudi mara ya pili,
but he still has application today in our world.
lakini inaweza tusaidia.
It can still help you.
Yaweza tusaidia.
You can still help you.
Inaweza kukusaidia.
Hallelujah. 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 It's an act of your will.
Ni hiari yako.
Come into my heart.
Ingia ndani ya moyo wangu.
In 1 Thessalonians
Ukisoma Thesalonike wa kwanza
chapter 5, verse 8 to 8,
sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 8,
it's a marvelous parallel passage
kuna somo lingine ambalo ni sambamba
that gives clarity and application to the church.
ambayo inaweza kusaidia kanisa kuelewa.
It says, but concerning the times and the seasons, brethren,
Anasema kuhusu nyakati na majira.
he's writing to the Christians, he's writing to the church, saying that he doesn't need to tell them the chronology,
Anaandikia Wakristo, anaandikia kanisa, anakuambia sio lazima nieleze mpangilio,
the characteristics, all the seasons,
maishara ama majira,
because he's already given them the signs of the end times.
maana ashawapatia ishara za nyakati za mwisho.
You have no need that I should write to you.
Hamna haja niwaandikieni,
For you yourselves know perfectly the day that the day of the Lord
maana mnajua vikamilifu siku ya Bwana inakuja kama mwizi usiku,
so comes as a thief in the night. And the day of the Lord is not the rapture, but is the tribulation.
na siku ya Bwana sio kunyakuliwa, ni dhiki.
The tribulation period will come to them like a thief in the night.
Kipindi cha dhiki itakuja kama mwizi.
And Paul says, for when they say peace and safety,
Paulo anasema watakaposema amani na usalama,
then sudden destruction comes upon them,
maangamizo ghafla itawajia
as labor pains upon a pregnant woman,
kama utungu wa kuzaa, hakuna kuepuka.
and they shall not escape. And I want to point out something out in this verse.
Ningependa nikuonyeshe kitu hapa.
They, them, they.
Hii, wao,
They, them, they.
hao
Refers here to non-Christians
inaongea kuhusu wasio wa Kristo, wasioamini,
or unbelievers who will go into the tribulation
watakaojipata kwenye dhiki,
and be caught up by the thief unprepared.
wakutwe na mwizi kama hawako tayari.
Now he talks to the church.
Anaongea na kanisa
He talks to the church, the believers.
na waaminio.
And he says, but you, brethren,
Anaambia nanyi waaminio hamko kwenye giza
are not in darkness, so that this day should overtake you as a thief.
ili siku iwapate kama mwizi.
I want you to notice the characteristics of this tribulation period.
Nataka uone kitakavyokuwa wakati wa dhiki.
It comes as a thief in the night.
Itakuja kama mwizi usiku.
It starts with peace and safety.
Inaanza na amani na usalama.
The Antichrist makes a covenant of peace with Israel for 7 years.
Mpinga Kristo anafanya agano la amani na Israeli miaka 7,
But sudden destruction comes upon them
lakini maangamizo ya ghafla inawajia katikati ya dhiki.
in the middle of the tribulation. There is abomination of desolation
Kunao uharibifu, chukizo la uharibifu,
as labor pain upon a pregnant woman.
kama uchungu wa kuzaa, na hakuna kuepuka,
And they shall not escape. There is no escaping the tribulation.
hakuna kuepuka dhiki.
But this day will not overtake us, the church.
Lakini siku haitatupata bila kujua.
Why will the church escape?
Kanisa litaepuka vipi?
Verse 5 says, because you are all the sons of light
Mstari wa 5 unasema, maana nyinyi ni wana wa mwanga na wana wa nuru.
and the sons of the day. We are not of the night nor of darkness.
Sisi si wa giza wala usiku.
Therefore, let us not sleep, because we are children of the day.
Tusilale, maana sisi ni watoto wa siku.
We are not sleeping as others do.
Hatulali kama wengine.
So let us watch and be sober.
Tukeshe na tukeshe tuwe tayari.
And for those who sleep, sleep at night.
Wanaolala laleni usiku, wanaolewa wanalewa usiku.
And those who get drunk, they get drunk at night. But let us, those who of the day, be sober,
Lakini sisi wa siku tuwe timamu,
putting on the breastplate of faith and love,
tukivaa koti ya imani na upendo
and a helmet of the hope of salvation.
na kofia ya tumaini la wokovu.
And that hope is the hope that one day we'll be caught up to meet the Lord in the air.
Na hilo tumaini ni kwamba siku moja hatutanyakuliwa tukutane na Bwana angani.
In these verses in Thessalonians, Paul is saying that we are children of the day.
Hii mistari ya Wathesalonike, Paulo anasema sisi ni wana wa mchana,
So we'll not go through the tribulation.
hatutapitia dhiki.
We are the children of light.
Sisi ni wana wa mwanga,
We won't be caught up unawares by the thief.
hatutapatikana kama hatuko tayari na mwizi.
But the idea is that we need to live watchfully.
Wazo ni tuishi tumekesha.
The main lesson of the parable of the thief is to watch out.
Na somo kubwa la mfano wa mwizi ni kukesha.
Be alert and stay awake.
Uwe ukeshe na usilale.
If you knew somebody was going to rob your house,
Ikiwa ungejua mtu anakuja kukuibia,
you would be awake.
Utaamka, utakuwa umerauka, utakuwa macho.
You'll be alert. Nobody wants to be robbed.
Hakuna mtu anataka kuibiwa, inakuwa uchungu, unaanza upya.
It's very painful. You start afresh. So watch.
Kwa hivyo kesha.
The second story or parable is in verses 45 to 51.
Hadithi, mfano mwingine uko kwenye mstari wa 45 hadi 51,
The parable of the two servants.
na ni mfano wa watumishi wawili.
One is faithful,
Mmoja ni mwaminifu,
the other is faithless,
mwingine si mwaminifu.
called the evil servant.
Anaitwa mtumishi muovu.
Verses 45. Who then is a faithful and wise servant,
45, basi ni nani mtumishi mwaminifu
whom his master made ruler of his household,
ambaye bwana wake atamweka juu ya watu wake,
to give them food in the season?
awape wa chakula wakati wake?
This is a picture of a steward.
Hii ni picha, ni picha ya wakili.
Blessed or happy
Heri ama mwenye furaha
is that servant whom his master, when he comes, Will find him so doing.
Ni mtumishi yule ambaye bwana wake atakapokuja atamkuta akifanya hivyo.
That's the idea that you are busy.
Hilo ndilo wazo.
That's the idea that you are busy.
Hilo ni wazo kwamba uko na shughuli, mwaminifu,
You are faithful. You are doing what God has called you to do.
unafanya yale Bwana amekuita uyafanye.
And the Bible says, assuredly, I say to you,
Na Biblia inasema hakika nawaambieni,
that he will make him ruler over all his house goods.
atawafanya mkuu juu ya nyumba yake.
The Bible says that to whom much is given,
Biblia inasema yule amepewa nyingi, nyingi atahitajika.
much is required. And when we are faithful in small things,
Tukiwa waaminifu na mambo madogo,
God will give us more things.
Mungu anapatia mambo zaidi.
And when we stand before that Bema,
Na tutakaposimama mbele ya bema, tutadhawabiwa.
we'll be rewarded. Now we have the evil servant in verse 48.
Mstari wa 48 unakutana na mtumishi muovu.
But if that evil servant says in his heart, my master is delaying his coming,
Lakini kama mtumishi mbaya akijiambia moyoni kwamba bwana wangu amekawia kurudi,
that is what you don't want to do.
hiyo hautapaswi kufanya.
Don't forget about or live in apathy
Usiishi ama kwa njia ya kusahau
or in complacency
ama kwa njia ya ulegevu
or mock the idea of the coming again of Jesus Christ.
ama ukejeli wazo kwamba Yesu harudi.
You want to live in light of the Lord's coming.
Unataka uishi ukijua Bwana anarudi.
But the evil servant is motivated by his thinking that the Lord has delayed his coming.
Lakini mtumishi muovu yeye anafikiria kwamba bwana wake amekawia kurudi.
So he begins to beat his fellow servants
Anaanza kuchapa watumishi wenzake,
and to eat and drink with the drunkards.
akukula na kunywa na walevi.
We just read in 1 Thessalonians chapter 5
Tulisoma kwenye Wathesalonike wa kwanza 5,
that we are the children of the day.
sisi ni wana wa mchana,
So we are not sleeping, we are not drunk.
hatulali, hatulewi,
We are sober and we are awake.
hatuna akili timamu, tuko sawa.
And notice verse 50.
Hebu na mstari wa 50,
The master of that servant will come on a day when he's not looking for him,
bwana wake atakuja siku asiyoitazamia
at an hour that he's not aware of,
na saa asiyoitazamia,
and will cut him into two.
na atamkata mara mbili.
This is pretty graphic language that Jesus is using out here.
Hii ni picha ya kutisha ambayo Yesu anatumia.
It means to saw him into two
Inamaanisha kumkata kwa msumeno
and appoint him in his portion with the hypocrites.
na anamhesabu kati ya wanafiki,
There shall be weeping and gnashing of teeth.
ambapo kutakuwa kulia na kusaga meno.
There is no way to interpret this than Jesus saying
Hakuna njia tofauti ya kutafsiri kuliko vile Yesu alisema ya kwamba wanaenda kuzimu, wamepotea.
that they are going to hell. They are lost. If they reject Messiah when he returns,
Wakimkataa Masia anaporudi watahukumiwa.
they will be judged. They will be the tares and not the wheat.
Hao hawatakuwa ngano, watakuwa magugu,
They will be goats and not the sheep.
watakuwa mbuzi, sio kondoo.
We'll get that into chapter 25 as we go.
Utaiona sura 25 kwenye mfano wa pili.
In the second parable, Jesus tells the story of a homeowner
Yesu anaambia hadithi ya mwenye nyumba
who is wealthy and has a lot of servants.
ambaye ni tajiri na ana watumishi.
He's going to take a trip, so he gives his servants jobs to do while he's gone.
Anaenda safari na kuwapatia majukumu.
He once said his servant to feed the household,
Alitaka watumishi wake walishe wenye nyumba,
to pay the bills and take care of everything.
walipe madeni na watunze kila kitu.
The first servant was faithful.
Wa kwanza alikuwa mwaminifu,
He did what his master required him to do.
alifanya yale bwana wake alitaka afanye.
He knew that his master would come back
Alijua bwana wake atakuja, kutakuwa na siku ya kulipisha.
and there will be a day of reckoning. The second servant said, he is not coming back for a long time.
Mtumishi wa pili naye harudi haraka.
So he got drunk, ate, and just hung around.
Alilewa, akala na kuhusika,
He struck his fellow servant and was not faithful.
akawachapa wenzake, hakuwa mwaminifu.
When the master came, he rewarded the faithful servant, but he punished the unfaithful evil servant.
Bwana aliporudi akamlipa mwaminifu, lakini akamwadhibu asiye mwaminifu.
The application of this parable is that when Jesus comes back in second coming,
Somo la mfano huu ni kwamba Yesu akirudi mara ya pili,
those believers on earth during the time of tribulation,
waaminio watakaokuwa duniani wakati wa dhiki,
made up of Jews and Gentiles,
ambao ni Wayahudi na wa mataifa,
who are looking for him to come again
wanamtarajia arudi,
and are serving and faithful,
wanatumika na waaminifu,
while the whole hell is breaking loose on earth, While all hell
na Wakati kuzimu yote inafunguliwa hapa duniani
are breaking loose on earth, they are fixed on a city. Their minds are fixed on a city. Their eyes are fixed on a city
na macho yao yanatazamia mji
whose maker and builder is God.
ambaye mjenzi ni Mungu,
So you and I should behave like that.
tuwe hivyo.
But the evil servant says, no, it's not coming back.
Lakini mtumishi wa pili anasema hakuji haraka.
In context, we just read about the same thing happening in the Noah's day.
Hakukueleza. Tuliona ikitendeka siku ya Nuhu.
They were eating and drinking, marrying and giving into marriage.
Walikuwa wanakula, wanakunywa, wanaoa na kuolewa.
They were going to soccer games.
Walikuwa wanaenda kutazama mpira,
They were going to movies, going on vacation,
wanaenda kuona sinema, wanaenda holiday,
buying new cars, buying houses,
wananunua magari, wananunua manyumba, yote ni sawa.
all of which are fine. But they were living as though the Lord would not come again.
Lakini waliishi ni kana kwamba Bwana harudi.
They were living like the flood would not come.
Wanaishi ni kana kwamba hakutanyesha.
They got caught unexpectedly.
Walipatikana bila kutarajia.
When Noah entered the ark, the door was shut.
Nuhu aliingia kwa safina, mlango ukafungwa, mvua ikaanza kunyesha.
And the rain started to fall. They beat upon the ark door, saying,
Wakabisha mlango akisema, turuhusu tuingie.
let us in, let us in. But it was too late.
Lakini wakawa wamechelewa.
They were not watching.
Hawakuwa na kesha, hawakuwa waaminifu, hawakuwa tayari.
They were not faithful. They were not ready. Brethren, you don't work for your salvation.
Wapendwa, ufanyie wokovu wako kazi.
But they were not saved by grace.
Hawakuokolewa kwa neema.
But if you are truly saved, you will show it by the way you live your life.
Ikiwa umeokoka, utaonyesha na maisha yako.
In Ephesians 2:10, right after Paul tells us we are saved by grace through faith,
Waefeso 2:10, baada ya Paulo kusema tunaokolewa kwa neema kupitia, kwa imani kupitia neema, anasema sisi ni kazi ya mikono yake,
he says, we are his workmanship, created in Christ Jesus for good works,
tumeumbwa katika Kristo Yesu tutende mema
which God prepared beforehand that we should walk in them.
ambao Bwana alitutayarishia kabla ili tuitembee.
So the first lesson is to be watchful or stay awake.
Somo la kwanza ni kukesha,
Beloved, don't go to sleep.
usilale.
The second exhortation is to be faithful.
Somo la pili, tuwe waaminifu.
Let us roll up our sleeves
Hebu tukunje shati mikono,
and work while it is day.
tufanye kazi kungaliko mchana,
The night is coming when no one can work.
usiku waja ambapo hakuna atakayefanya kazi.
Remember, I told you that one of the reasons we study Bible prophecy
Niliwaambia sababu ya kujifunza unabii
is that it compels us to witness to our families.
ni kwa sababu inatulazimisha tuwe mashahidi kwa jamii yetu, wala tunaofanya kazi nao, majirani wetu, tuombe, kutoa, tutumike
We witness to our co-workers. We witness to our neighbors to pray, to give, to serve, and to do what we can, all we can to reach people.
na tufanye yote tuwezayo kufikia watu,
Because Jesus is coming again.
kwa kuwa Yesu anarudi.
So we are to be faithful until he comes.
Tuwe waaminifu mpaka aje.
It applies to you.
Inakusaidia,
In a secondary sense, it applies to you and I.
inatusaidia sisi kwa njia ya upili.
We need to be faithful.
Tuwe waaminifu
We need to be faithful until we are raptured.
mpaka tunyakuliwe.
That's that story clearly a parable. It's common called the parable of the 10 virgins.
Na hadithi ya tatu ama mfano wa tatu ni wa wanawali 10.
Without skipping a bit, chapter 24 flows right into chapter 25.
Bila kusita, sura 24 inaingiliana na sura 25.
There are no chapter divisions in the original text.
Kwenye somo la mwanzo hamna sura zilizogawanywa.
The parable starts with a then.
Na huo mfano unaanza na basi.
What is then?
Basi nini?
When Christ comes back in power and glory.
Wakati Yesu atakuja kwenye nguvu na utukufu.
Verse 25, verse 1 of 25 says,
Mstari wa kwanza inasema,
then the kingdom of heaven shall be likened to 10 virgins
wakati huo ufalme wa mbinguni utafanana na wasichana 10
who took their lamps and went out to meet the bridegroom.
waliochukua taa zao wakaenda kumlaki bwana arusi.
Now 5 of them were wise
Nasema watano miongoni mwao walikuwa wenye hekima
and 5 were foolish.
na watano wakawa wapumbavu.
We get the word moronic from the word foolish.
Ile neno moronic inatoka kwa neno upumbavu huu.
Verse 3 says,
Tatu inasema
those who were foolish took their lamps and took no oil with them.
Wale wapumbavu walichukua taa zao, lakini hawakuchukua akiba ya mafuta.
But the wise took oil in their vessels with their lamps.
Lakini wenye busara walichukua mafuta katika chupa pamoja na taa zao.
They were virgins who had lamps,
Wanawali wenye taa na mafuta,
and they had oil. But they didn't have any backup oil.
lakini hawakuwa na mafuta ya ziada.
When the oil in their lamps ran out and their lamps went out,
Wakati mafuta yao yalikwisha, taa zikazima,
they didn't have enough oil to light their lamps when the bridegroom showed up.
Hawakuwa na mafuta mengine ya kuwasha taa wakati bwana harusi aliingia, wakawa wamepotea.
So they were lost. But while the bridegroom was delayed,
Wakati bwana harusi alikawia,
they all slumbered and slept.
wote wakasinzia wakalala.
And at midnight a cry was heard.
Na usiku kukawa na kilio,
The bridegroom is coming.
bwana harusi waja,
Go out to meet him.
tokeni mkamkutane naye.
Then all those virgins arose and trimmed their lamps.
Wanawali wote wakainuka na taa zao.
And the foolish said to the wise,
Wajinga wakawaambia wenye hekima,
"Give us some of your oil, for our lamps are going out."
tugawieni mafuta, taa zetu zinazima.
But the wise answered, saying,
Wenye busara wakajibu wakisema,
"No, lest there should be not enough for us and you.
hata nasi tuweza ishiwa, isitusaidie sote.
But go rather to those who sell and buy for yourself."
Enendeni madukani mkajinunulie.
And while they went to buy, and here is the key text,
Walipoenda kununua, na hapa ndilo somo kuu,
the bridegroom came.
bwana harusi akaja,
They missed the bridegroom.
wakamkosa.
And those who were ready went with him into the wedding.
Waliokuwa tayari wakaenda naye kwenye harusi, mlango ukafungwa.
And the door was shut. So those who were ready got to go into the marriage feast.
Walikuwa tayari wakaenda kwa sherehe ya harusi.
Afterward, the other virgins came also, saying,
Wanawale wengine wakaja wakisema,
"Lord, Lord, open to us."
Bwana, Bwana, akatufungulie.
But he answered and said, "Assuredly, or verily, verily, I say to you,
Akawajibu, hakika nawaambieni, siwajui.
I do not know you." Here it is again.
Naisikia tena,
Watch therefore,
kesha basi,
for you know neither the day nor the hour in which the Son of Man is coming.
kwa kuwa haujui siku wala saa mwanadamu anakuja.
I want to be faithful to the text. So again,
Ningependa niwe mwaminifu kwa hili somo.
it's not talking about the rapture.
Haiongei kuhusu kunyakuliwa,
So it's really not talking to the church.
haiongei kuhusu kanisa,
But it has a secondary application to the church.
lakini na utumizi mara ya pili kwa kanisa.
Because we need to be ready for the rapture.
Tunahitaji kuwa tayari kwa kunyakuliwa.
But he's talking about the tribulation period.
Lakini hapa inaongea kuhusu kipindi cha dhiki.
He's talking about Jews who turn to Christ.
Anaongea kuhusu Wayahudi watakaookoka,
But primarily to those who don't turn to Christ,
lakini wale ambao hawataokoka,
whether Jew or Gentile.
Wayahudi ama wa mataifa.
And I think the primary focus of this parable of the 10 virgins
Nafikiri lengo la msingi la mfano huu wa wanawali 10
is the Jews who don't believe in Jesus.
ni Wayahudi ambao hawamwamini Yesu,
And even though they are in the tribulation, experiencing the times of Jacob's trouble,
hata ingawa wako kwenye dhiki wakati wa taabu ama dhiki ya Yakobo,
they don't trust the Lord.
hawamtumaini Bwana,
They don't look to the Lord and expect the Lord to return.
hawamtumaini Bwana na hawamtarajii anarudi,
As a result, they are cast into hell.
nao wanajipata kuzimu.
It is very important to keep this in proper perspective.
Ni muhimu hii kuiweka kwa mtazamo wake.
I want to make it clear that the virgins don't represent the church.
Hebu niongee kwamba hao wanawali hawawakilishi kanisa.
Yes, the church is the virgin bride of Christ.
Basi ni kweli kanisa ndiye bi harusi wa Kristo, na kwa kunyakuliwa
And yes, in the rapture, he's coming back to take the church.
anarudi kuchukua kanisa.
But based on this parable, he is not giving a partial rapture teaching.
Lakini kulingana na mfano huu, si kwamba anafunza nusu kuhusu kunyakuliwa.
At the end of this series, I'm going to do an in-depth study
Tukimalizia, nitafanya somo la kindani ya kunyakuliwa, maana ningependa uielewe.
on the rapture because I want you to understand it. When the rapture happens, if you are saved, you are going up.
Tukinyakuliwa, ikiwa umeokoka unaenda, kama haujaokoka hauendi.
If you are not saved, you are not going up. The rapture is not for the super saints.
Akunyakuliwa sio ya wokovu.
Maalum.
The rapture is not for the deeper life club.
Sio ya wale walio na kina ya Kikristo.
We call it engagement,
Tunaita kuchumbiana,
but that is not legally binding.
lakini hiyo haifungi mtu kisheria.
In the Bible days, they would be espoused.
Siku za Biblia wangechumbiana,
At any time during the end of that espousal period,
na kipindi chochote, wakati wowote mwisho wa hicho kipindi
the wedding could happen.
harusi ingefanyika.
So the bride had to actually be ready
Bi harusi alikuwa ajiandae,
for the bridegroom to pick her up.
bwana harusi aje amchukue.
And this parable is not about the bridegroom or the bride.
Na hii mfano sio kuhusu bwana ama bi harusi,
It is about the bridesmaids.
ni ya wasimamizi.
These 10 virgins could be called bridesmaids today.
Hawa wanawali 10 tuweza waita wasimamizi leo,
They had to be ready when the wedding was going to take place.
wawe tayari wakati wa harusi.
And what that means is that when the bridegroom would come with his bride,
Inamaanisha wakati bwana harusi na bi harusi atakuja,
and they didn't know when that would be,
watu hawakujua ni lini
they would collect the bridesmaids
watachukua wasimamizi,
and then go on a procession through the night with their lamps
alafu waende kwa msafara usiku na taa zao
to the place where the wedding ceremony and feast would take place.
hadi kule sherehe ya harusi iko.
And this celebration lasted for 1 week.
Na sherehe zao zilikuwa za juma nzima.
In Bible days, the groom would show up and people would say,
Siku za Biblia bwana harusi angetokelezea watu aseme bwana harusi amefika,
the groom is here. And the groomsmen would have to wake up.
na wasimamizi wa mwanaume wanainuka.
If you woke me at midnight, I would say,
Ukiniamsha usiku wa manane nitasema
forget about it. I'm not going to your wedding. I'm sleeping. Leave me alone.
hebu mniache mimi nilala, hiyo harusi siendi.
So their lamps would be lit.
Hata zao ziwe na mwanga.
These lamps were not torches.
Asio tochi tunaongea kuhusu.
They were not pirate lamps.
Hazikuwa kama zile taa za kwenye meli.
They were not like Aladdin lamps made up of clay
Hazikuwa hizi taa ndogo ambazo zinajengwa kwa udongo,
filled with olive oil and a wick coming out the end.
ambayo imejaa mafuta na ina utambi.
They would fill the lamp with oil and light the wick.
Wangejaza mafuta kwenye taa na waashe utambi.
There are interesting similarities in this parable.
Na kuna mambo yanayofanana hapa.
All the bridesmaids were virgin.
Hawa wasimamizi wote walikuwa wanawali, wote walikuwa na taa, walijua bwana harusi anakuja.
They all had lamps. They all knew the bridegroom was coming. But only 5 of them were ready.
Watano tu ndio walikuwa tayari, hao wengine watano walikuwa wajinga, maana hawakuwa na mafuta ya ziada, mafuta yao ikaisha.
The other 5 were foolish because they didn't have extra oil. And their lamps burned out. The wise virgins had extra lamp oil.
Wale wenye busara walikuwa na mafuta ya ziada,
So they refilled their lamps and they kept burning bright.
wakaongeza taa zao mafuta na ikaendelea kuwaka.
So these virgins were living in expectancy,
Hawa wanawali waliishi na matarajio, wakiwa tayari,
living in preparedness. They knew the wedding could happen at any time.
walijua harusi yaweza tendeka wakati wowote.
It is like someone who says, I'm coming over Saturday.
Ni kama mtu anayesema nitakutembelea Jumamosi.
What time are you coming?
Unakuja saa ngapi?
Just sometimes on Saturday.
Wewe jua Jumamosi nitakuja.
Well, can you be more specific?
Hebu nieleze saa ngapi?
No. Just be ready.
Kuwa tayari, nitakuja.
I'll come to pick you up. It is like someone who says, I'll call you back.
Ni kama mtu anasema nitakupigia simu.
You don't want to get preoccupied with other things
Hautaki kufanya mambo mengine, maana unangojea wakupigie simu.
because you are waiting for their return call. This is the idea.
Na hili ndilo wazo,
We need to live like this as Christians.
tuishi hivi kama Wakristo.
Jesus is coming, but we don't know when.
Yesu anakuja, hatujui lini.
We need to be living in constant expectation of his coming.
Tuishi na matarajio ya kuja kwake.
And in verse 10, Jesus drives home the point.
Mstari wa 10, Yesu anaondoka, anasema walipoenda kununua, bwana harusi akaja,
And he said, and while they went to buy, the bridegroom came, and those who were ready went on with him to the wedding.
waliokuwa tayari wakaenda na yeye, mlango ukafungwa.
And the door was shut. And those who were not ready came later pounding on the door and said, Lord, Lord.
Ambao hawakuwa tayari wakaja baadaye kubisha, wanasema Bwana, Bwana.
In Matthew 7:22-23,
Mathayo 7:22 hadi 23.
Jesus said, there's going to be that day when many will say, Lord, Lord, have we not prophesied in your name, cast out demons in your name, and done many wonders in your name?
Yesu akasema Na kwa hiyo siku wengi watasema, Bwana Bwana, si tumetabiri kwa jina lako, tumefukuza mapepo kwa jina lako, tumefanya mambo mengi kwa jina lako?
Then I will declare to them, I never knew you.
Na atawatangazia, sikuwahi wajua, ondokeni kwangu mnaotenda maovu.
Depart from you, you who practice lawlessness. Jesus didn't have a personal relationship with them.
Yesu hakuwa na uhusiano wa kibinafsi na wao.
In verse 13 says,
13 anasema, mkeshe basi,
watch therefore, for you know neither the day nor the hour
maana hamjui siku wala saa ambayo mwana wa Adamu anakuja.
in which the Son of Man is coming. Romans 13,
Warumi 13 11 hadi 14.
11 to 14. In the epistles,
Kwenye nyaraka unaona picha
it's a picture that applies to us, the church.
inayotusaidia sisi kama kanisa.
Listen to this.
Hebu sikiza.
Paul says, knowing the time, that now it is time, it is high time
Paulo anasema, ukijua wakati ya kwamba sasa wakati umewadia,
to awake out of sleep.
turauke toka kwa usingizi,
For now,
maana sasa
our salvation
wokovu wetu
is nearer
umekaribia zaidi
than when we first believed.
kuliko ile siku tuliamini mwanzo.
I want to repeat that one.
Nirudie,
That's speaking to you and I.
hiyo ni yako na ni yangu.
Speaking to the church.
Inaongelesha kanisa.
Knowing the time,
Kijua wakati,
that now it is high time
sasa wakati umefika
to wake out of sleep.
turauke toka kwa usingizi.
Romans 13, 11 to 14.
Ni Warumi 13 11 hadi 14.
The Bible is saying, knowing the time,
Biblia inasema nyinyi mnajua katika wakati gani.
that now it is high time
Sasa wakati umewadia
to wake out of sleep.
kuamka usingizini,
For now our salvation
maana wokovu wetu sasa uko karibu zaidi ya saa tuliyoamini.
is nearer than when we first believed. The night is far spent.
Usiku unakwisha, mchana unakaribia.
The day is at hand. Therefore, let us cast off the works of darkness
Basi tutupilie mbali mambo yote ya giza
and let us put on the armor of light.
na tukajitwalie silaha za mwanga,
Let us walk properly
na tuishi kwa adabu kama mchana,
as in the day, not in revelry or drunkenness,
sio wa ulafi na ulevi,
not in lewdness and lust,
sio uchafu na uasherati, ugomvi na wivu.
not in strife and envy. Strife and envy. Jesus is coming again.
Yesu anarudi.
So there is no time to go out getting drunk.
Hakuna wakati ya kwenda kulewa,
There is no time to be sleeping around.
hakuna wakati kwenda kulala ovyo ovyo,
No time to be living for the world.
hakuna wakati wa kuishia ulimwengu,
There is no time to be living lethargically,
hakuna wakati wowote akuishi na ulegevu
carnally, apathetically.
na kimwili bila kujali.
It is time to be watching,
Ni wakati wa kukesha, fanya kazi, tuwe tayari, Bwana anakuja.
working, and to be ready for the Lord's time. It is very important.
Ni ya muhimu hiyo.
Be watchful.
Kesha, anakuja.
He's coming. Be faithful.
Uwe mwaminifu,
Serve him with the talent God has given you.
mtumikie na talanta alizokupa.
Be ready.
Kuwa tayari,
Don't be like the foolish virgins.
usiwe kama wanawali wajinga.
Be faithful.
Uwe mwaminifu,
Serve God
tumikia Mungu
with talents God has given you.
na talanta ambayo Mungu amekupa.
Be ready.
Uwe tayari,
Don't be foolish like virgins.
usiwe kama wanawali wajinga.
In the Bible, oil the symbol for the Holy Spirit.
Kwenye Biblia mafuta inakuwa ishara ya Roho Mtakatifu.
So you need to be born again.
Unahitaji kuwa umeokoka,
And the best way to be ready is to be born again. I've just said that.
na njia bora ya kuwa tayari ni kuokoka.
You have the Spirit, you have to have the Spirit of God living inside you.
Lazima uwe na Roho wa Bwana akiishi ndani yako.
The only way to be born again is by faith in Jesus Christ.
Njia ya kuokoka ni kuwa na imani katika Kristo Yesu, sio kanisa.
Not church. If you are not saved, you are not going to be raptured.
Ikiwa hujaokoka, hautanyakuliwa
And you'll be here for the tribulation.
na utakuwa hapa wakati wa kunyakuliwa.
If you want to get caught up to meet the Lord in the air,
Ikiwa unataka kunyakuliwa kukutana na Bwana angani, lazima uokoke.
you need to be born again. Just as Nicodemus was told
Kama vile Nikodemo aliambiwa alihitaji kuokoka.
that he needed to be born again. You need to be born again.
Unahitaji kuokoka.
How do you get born again?
Unaokoka vipi?
Jesus died for you.
Yesu alikufia,
He was buried and rose again from the dead.
alizikwa na akafufuka.
You trust him and him alone for your salvation.
Unamtumainia kwa wokovu.
It's only through faith in Christ
Ni kupitia tu imani katika Kristo
that we can be forgiven and be prepared for his return.
ambapo utasamehewa na uandaliwe kwa ajili ya kurudi kwake.
So we put on the breastplate of faith
Tunavaa dalili ya imani na upendo
and love as a helmet, the hope of salvation.
na kofia ya tumaini la wokovu.
Yeah, you say, yes, well, I thought we are ready. We are already saved.
Unasema tayari fikiria nimeokoka.
The moment we believe in Jesus, we have been saved.
Wakati niliamini, tumekuwa tumeokoka.
That is justification.
Hiyo ni kufanyiwa haki.
We are being saved.
Tunaendelea kuokoka.
That is sanctification.
Hiyo ni utakaso.
Then we'll be saved.
Tutaokolewa.
That is future glorification.
Hiyo ni kutukuzwa.
Even if your sins were as red as crimson,
Hata kama dhambi zako zilikuwa nyekundu kama damu,
God does not remember them.
Mungu hazikumbuki.
You are justified.
Unafanyiwa haki.
Then we are being saved. You are being sanctified.
Alafu wokovu hauishii hapo, unaendelea.
Sanctified.
Hiyo ni utakaso.
And then we'll be saved,
Alafu inaishia kwa kuokolewa,
which is future tense.
ambayo ni si ya ijayo,
Glorification.
kutukuzwa.
You will be glorified.
Utatukuzwa.
That is what Paul says.
Haya ndio Paulo anasema
That now our salvation
uokovu wetu
is nearer than when we first believed.
unakaribia kuliko tulipoamini.
The night is fast spent.
Usiku umekwisha, siku inakaribia.
The day is at hand. I don't know about you,
Sijui kuhusu wewe,
but I've studied these verses these last few weeks.
lakini mstari nimejifunza
And my heart
na moyo wangu
has been stirred once again
umekorogwa tena
to live in expectancy
niishi na matarajio na matumaini
and hope that Jesus Christ is coming again.
ya kwamba Yesu anarudi,
He's coming to rapture his church.
anakuja kunyakua kanisa lake.
Be ready.
Uwe tayari, uwe tayari.
Be ready.